Uthibitisho huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Chama cha Democratic Party DP Abdul Mluya kwa niaba ya mwenyekiti wa makatibu wakuu wa umoja huo, ambapo amesema wamefikia hatua hiyo kutokana na vyama vyao kutambua kuwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ndiyo chombo pekee chenye mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria na katiba ya Zanzibar.
Fursa pekee ya mgombea kujiondoa katika uchaguzi ni masaa 10 kabla ya uteuzi, na tena awe amekula kiapo. Kwa hiyo hatukuwa na option nyingine yoyote, ni lazima tuingie kwenye uchaguzi, kwa sababu kwanza ni jambo la kisheria kama ambavyo inavyotuagiza sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Wote kwa pamoja tumekubaliana kushiriki uchaguzi huo wa marudio ulioitishwa kufanyika tarehe 20 Machi 2016. Vyama vyetu vinatambua kuwa chombo chenye mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria na katiba ya Zanzibar ni ZEC, na ndio chombo hicho kina mamlaka ya kisheria kumtangaza mshindi aliyeshinda kwa kura halali baada ya kuchaguliwa na wananchi. Vyama vyetu vinaona kuwa njia sahihi ya kumpata rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ni lazima kufanyike uchaguzi. Atakayepata kura halali atangazwe, na hiyo ndio demokrasia.
Aidha, amewaomba wananchi wa Zanzibar kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ili waamue hatima yao kwa miaka 5 ijayo na kuliomba jeshi la polisi kusimamia amani pamoja na zoezi zima la uchaguzi na kuwataka wananchi kutotumika kuvuruga amani iliyopo. Naye katibu mkuu wa umoja huo Rovatus Muabi amewataka mabalozi, taasisi na mashirika ya kimataifa kuacha kuingilia masuala ya siasa nchini kutokana na Zanzibar kuwa ni nchi na kwamba matatizo yaliyopo yatatatuliwa na Wazanzibari wenyewe.
Hapa ni kwamba mabalozi, taasisi za kimataifa wamesema kwamba uchaguzi wa Zanzibar hawaridhii kurudiwa, lakini sisi tunasema mabalozi wa nchi za nje, taasisi za kimataifa na taasisi nyingine zinazoangalia haki, tunasema kwamba Tanzania ni nchi kama nchi nyingine. Masuala haya yatamalizwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo sisi tumeridhia kwenda kwenye uchaguzi kwa ajili ya kuondoa mkwamo wa kisiasa Zanzibar.
Uchaguzi wa marudio wa Zanzibar unatarajiwa kufanyika Machi 20 mwaka huu kufuatia Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kufuta matokeo ya uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana kutokana na kasoro zilizojitokeza. Msangu Saidi, ZBC, Dar es Salaam.